DW. Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Hawa Bihoga. Marekani kutuma msaada zaidi wa silaha kwa Ukraine. Korea Kaskazini yarusha kombora baharini. Na wanajeshi 11 wauawa na magaidi nchini Burkina Faso. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza tena msaada wa shehena ya kijeshi kwa Ukraine wakati ambapo makumi ya raia wakihamishwa kutoka katika mji wa bandari wa Mariupol ambao umezingirwa na vikosi vya Urusi. Msaada huo wa kijeshi wa hivi karibuni wa thamani ya dola milioni 150 utajumuisha silaha ambazo ni makombora, rada pamoja na vifaa vingine vya kielektroniki vya kukabiliana kwenye vita. Biden amesema wakati nchi hiyo ikishambuliwa upya na vikosi vya Urusi, nchi hiyo inajiandaa kusherehekea ushindi wa Sovieti dhidi ya Wanazi katika vita kuu ya pili ya dunia tarehe 9 Mei. Msaada huo uliotolewa siku ya Ijumaa unafikisha thamani ya dola bilioni 3.8 sawa na jumla ya msaada wa kijeshi ambao Marekani imepeleka Ukraini tangu uvamizi wa vikosi vya Urusi. Seoul. Korea Kaskazini leo imerusha kombora yanayodhaniwa ya masafa marefu kuelekea mashariki mwa bahari yake, ikiwa ni mara ya pili kwa wiki hii. Majeshi ya Korea Kusini na Japani yamesema huu ni uchokozi unaoendelea unaofanywa na Korea Kaskazini unaonyesha silaha zake, hali inayoweza kuishia kwa nchi hiyo kufanya majaribio ya silaha za nyuklia katika wiki au miezi ijayo. Hata hivyo, mkuu wa majeshi ya Korea Kusini hakusema ni silaha aina gani Korea Kaskazini imerusha na kwa umbali gani. Wizara ya Ulinzi Japan imesema kuna uwezekano wa silaha hizo kuwa ni za masafa marefu, lakini pia haitoi maelezo zaidi. Katika taarifa yake, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesisitiza majaribio ya silaha hizo ni onyo kwamba nchi yake inaweza ikatumia silaha za nyuklia ikiwa itatishiwa au kuchokozwa, hatua ambayo wataalamu wanasema itasababisha maafa makubwa kwa mataifa ya Korea Kusini na Japan. Brussels. Umoja wa Ulaya umepiga hatua ya mwisho kujaribu kuokoa makubaliano ya nyuklia ya Iran na kuvunja misuguano iliyopo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameliambia gazeti la Financial Times kwamba wanatafuta njia za kumaliza mvutano uliokuwa unahatarisha kusambaratisha juhudi za kidiplomasia za umoja huo zilizodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja ili kusaini makubaliano. Makubaliano hayo yataiwezesha Marekani kujiunga tena katika makubaliano ya mwaka 2015 na kuondoa vikwazo dhidi ya Iran, na kwa upande wake Jamhuri la Kiislamu ya Iran itapunguza kwa kiasi kikubwa shughuli zake za nyuklia. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Ujerumani imetangaza kuwa itapeleka silaha zaidi kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine. Wizara ya mambo ya ulinzi ya Ujerumani imesema miongoni mwa silaha itazopeleka nchini Ukraini ni mizinga inayojifyatua yenyewe. Kwa mujibu wa jeshi la Ujerumani, uamuzi wa kupeleka silaha hizo nzito unatokana na mabadiliko ya sera ya serikali ya Ujerumani inayoongozwa na kansela Olaf Scholz baada ya kulaumiwa kwa kusita kupeleka silaha za aina hiyo nchini Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht amesema silaha hizo aina ya Howitzer, yaani mizinga inayojifyatua yenyewe, ndizo hasa zinazohitajiwa na Ukraine kwa ajili ya kujihami dhidi ya uvamizi wa Urusi. Aliyesema hayo alipowatembelea wanajeshi wa Ujerumani waliopo nchini Slovakia. Ouagadougou.
Jeshi la Burkina Faso limesema jumla ya wanajeshi 11 waliuawa jana Ijumaa baada ya kuvamiwa kwenye sehemu mbili tofauti katika eneo linalokabiliwa na machafuko la kaskazini mwa nchi hiyo. Mashambulizi hayo ya kufyatulia ya kushtukiza yalifanywa na wapiganaji wa makundi yenye msimamo mkali. Wanajeshi wengine 9 walijeruhiwa kwenye mashambulizi hayo ambayo jeshi la Burkina Faso limeyataja kuwa ni ya kigaidi. Jeshi pia limetoa taarifa ya kuwaua wapiganaji 20 na limesema silaha, risasi na vifaa vya mawasiliano vimekamatwa na kuharibiwa. Makundi ya wapiganaji yenye mafungamano na makundi ya kigaidi ya Al-Qaida na kundi la dola la Kiislamu IS yamekuwa yakiendesha mashambulizi ya mara kwa mara nchini Burkina Faso tangu mwaka 2015. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000 na wengine karibu milioni 2 wamelazimika kuyahama makazi yao. Beirut. Walebanoni wanaoishi nje ya nchi wameshiriki katika uchaguzi wa wabunge wakianzisha hatua hiyo muhimu kuelekea uchaguzi utaofanyika wiki ijayo. Uchaguzi huo unafanyika wakati ambapo taifa hilo limo katika hali ngumu ya kiuchumi ambayo imesababisha raia wengi kulikimbia taifa hilo. Kulingana na waziri wa mambo ya nje Abdallah Bou Habib, wakazi kutoka nje katika nchi 9 za Kiarabu walipiga kura, huku Syria na Tehran zikishuhudiwa kuwa na kiwango cha juu zaidi cha wapiga kura. Amesema wapiga kura 30,930 kutoka ng'ambo walijiandikisha kupiga kura, ikiwa ni karibu asilimia 60, ambalo ni ongezeko kutoka asilimia 56 tangu mwaka 2018. Walebanoni kutoka nchi zingine 48 watapiga kura kesho Jumapili. Hii ni mara ya pili kwa raia wa Lebanon wanaoishi nchi nje kupiga kura wakichagua wawakilishi wa bunge 128, ambapo uchaguzi wa ndani umepangwa kufanyika Mei 15. Na hatimaye Colombo. Baraza la mawakili lenye ushawishi nchini Sri Lanka leo limemwomba rais wa nchi hiyo Gotabaya Rajapaksa afute amri ya hali ya hatari iliyowekwa baada ya mgomo mkubwa ambao umeiumbisha kiuchumi nchi hiyo ambayo tayari imefilisika. Miezi kadhaa ya kukatika kwa umeme, uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na dawa umesababisha mateso makubwa katika taifa hilo la kisiwa cha Asia Kusini ambayo linapitia kipindi kigumu zaidi kiuchumi kuwahi kushuhudiwa. Rais huyo alitangaza hali ya hatari jana Ijumaa baada ya wiki kadhaa za maandamano ya kutaka serikali yake ijiuzulu kutokana na usimamizi mbaya wa mzozo huo. Polisi walitumia mabomu ya machozi na maji ya kuasha kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wakiandamana katika viunga vya bunge la nchi hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Ninakukaribisheni wasikilizaji wapendwa kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Kwa karne kadhaa sasa, vyombo vya habari vimekuwa nguzo muhimu kwa ustaarabu na maendeleo duniani. Tangu gazeti la kwanza kabisa lilipochapishwa mnamo mwaka 1605, ulimwengu umeshuhudia mageuzi makubwa katika nyanja za upashanaji wa habari. Mapinduzi ya teknolojia yamezileta redio, televisheni na hivi sasa simu mamboleo zinazotumia mtandao wa intaneti ambazo zinatuwezesha kwa hakika kupata habari popote tulipo. Lakini tangu kale swali la upi hasa ni wajibu wa vyombo vya habari limekuwa la mjadala mpana miongoni mwa wasomi, na mvutano umesadifu kuwa mkubwa zaidi linapokuja swala la wajibu wa vyombo vya habari, hususan katika wakati wa vita, migogoro au hata misuguano duniani, kwa sababu tumeona vyombo vya habari vikilaumiwa kuwa chanzo cha hiyo mifarakano, vingine hata vikipachikwa majina kuwa ni mitambo ya kueneza propaganda ya vita, na wako waliokwenda mbali zaidi wakisema vyombo vya habari ni baragumu la kusambaza uongo na kupalilia mbegu ya chuki. Hoja zote hizo kwa hakika zinazusha maswali mengi, ikiwemo vyombo vya habari na waandishi wenyewe wanayo dhima gani wakati wa vita na migogoro? Kipi wanaweza kusema na kipi ni mstari mwekundu hawapaswi kuvuka? Kile kinachotajwa kuwa uhuru wa habari chini ya maadili ya kuripoti yale yaliyo ya kweli, kutoegemea upande, kuzuia hisia binafsi na kadhalika, ni jambo linalotekelezeka.
Au mwandishi wa habari anayeripoti vita baina ya taifa lake na lile la jirani itafaa aandike nini pindi vikosi vya nchi alikozaliwa vimezidiwa nguvu na vinaelekea kushindwa? Kujibu maswali hayo na mengi mengine, nimewalika mbele ya meza ya duara hii leo kutoka mjini Washington, Marekani, Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mkongwe aliyefanya kazi na vyombo kadhaa vya habari vya kimataifa. Huko kwenye mji wa kibiashara wa Tanzania wa Dar es Salaam tunajiunga na Dr. Rose Reuben. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa chama cha waandishi wa habari wanawake nchini Tanzania, TAMWA. Bibi Reuben amewahi pia kufanya kazi kama mhariri miaka kadhaa iliyopita. Nimemkaribisha pia mezani Bwana Abdul Fatah Musa, mwandishi wa habari wa siku nyingi mwenye maskani yake mjini Tehran, mji mkuu wa Iran, lakini ameniarifu kuwa sasa yuko mapumzikoni huko Tanzania. Vilevile kutoka mji wa Kigali nchini Rwanda tumepata bahati ya kuwa naye Bwana Silvanus Karemera. Karemera ni mwandishi wa habari anayefanya kazi na vituo kadhaa ikiwemo idhaa ya Kiswahili ya DW. Karibuni sana wageni wangu kwenye kipindi cha maoni.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Na mwenyekiti hapa Bonn mara hii ni mimi Rashid Chilumba. Nataka nianze nawe Dr. Rose Reuben huko Dar es Salaam. Tangu enzi Dr. Reuben, tunaelezwa dhima kuu ya vyombo vya habari ni kuufahamisha umma kile kinachoendelea kokote duniani, lakini chini ya misingi fulani fulani ya kimaadili ambayo niliitaja kwenye utangulizi: kuripoti kwa kuzingatia ukweli, uhakika, kutoegemea upande au kufanya upendeleo. Je, wakati wa mizozo au vita, dhima ya chombo cha habari inabaki chini ya misingi hiyo niliyoitaja au inabadilika?
Naam, asante. Hata kipindi cha mizozo bado dhima inabaki hiyo hiyo ya kwamba ni kuhabarisha kwa kuzungumza ukweli, lakini pia kwa kuwajulisha watu kile kinachoendelea. Lakini hitilafu inakuja pale ambapo utashi wa kisiasa ni kitu ambacho kinaingilia lile jukumu la vyombo vya habari kutoa taarifa. Pale kuna mzozo, hawataki mambo yao mengi yaweze kujulikana, ama wanayoyafanya pengine yamekwenda kinyume na maadili ama kinyume na haki za binadamu. Kwa hivyo hawawezi wakafurahi kwamba chombo cha habari sasa kitauzungumza ule ukweli ambao unaweza ukafika mahali wakawajibishwa. Kwa hiyo hili la utashi wa kisiasa kwangu mimi naona bado ni jambo ambalo linaweza likaingilia uhuru wa vyombo vya habari wakati wa mizozo.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba wakati wa mizozo haya maadili ambayo waandishi wa habari kimsingi wanafundishwa na umma unaambiwa ndio wanayazingatia na kuyafuata wanaporipoti, huwa yanakoma kwa sababu tu watu fulani fulani hawataki kusikia katika msingi wa ukweli wa kutoegemea upande wowote. Dr. Reuben,
Siwezi kusema yanakoma, lakini yanaweza yakakomeshwa, yanaweza yakakomeshwa ama na wa habari mwenyewe ambaye anaona kwamba hili pengine si la kulisema au akazuiliwa kulizungumza. Kwa nini nasema hivyo? Tumesikia mara nyingi katika migogoro ya ama vita, ya vita, tunasikia waandishi wa habari wamekamatwa, vyombo vyao ama vifaa vyao vya kunasia habari vimekamatwa, vimevunjwa, vimeharibiwa, vimechukuliwa. Ni kwa sababu kuna taarifa ambazo zitaitwa ni nyeti, hazitakiwi kusikika, hazitakiwi kujulikana, hazitakiwi kufahamika. Kwa hiyo hilo ndio linalosababisha vichukuliwe, na hawa wanaovichukua maana yake ni kwamba wanapingana na dhima nzima ya kwamba vyombo vya habari viko pale kwa ajili ya kuzungumza ukweli wa jambo linalotokea.
asante sana kwa kutufungulia. Bwana Abdul Shakur Abud hapo mjini Washington, umemsikia Dr. Rose Reuben anasema misingi ile mikuu ya kuandika habari inaweza kuwekwa rehani kwa sababu fulani fulani za kisiasa, hasa wakati wa vita na migogoro. Unakubaliana nalo swala hilo kwa kiasi gani?
Nakubaliana nayo, inategemea hasa vile vile upande gani wa vita inatokea. Ni kweli kwamba katika hali ya vita utashi wa kisiasa au utashi wa usalama unaweza kuingilia kati, na njia mojawapo kama alivyosema ni kwamba waandishi wa habari kutoruhusiwa kuingia katika eneo lile au kutotangaza habari zinazotokea, hasa kama alivyosema panapotokea ukiukaji wa aina fulani, ukiukaji wa haki za binadamu. Tukisema mfano, Kule Russia na Ukraine hivi sasa, vyombo vya habari vya Russia haviruhusiwi kutangaza vita vinavyoendelea kule Ukraine kwa sababu kuna propaganda fulani. Ukiangalia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa mashariki, vita vinavyotokea, kulikuwa wakati ambapo waandishi wa habari hawaruhusiwi kuingia katika eneo fulani, na wakiingia wanakamatwa au vyombo vyao vinachukuliwa na kadhalika. Kwa hivyo hali kama hiyo ni kwamba wale wakuu wa kisiasa au wa kijeshi wanaweza kuzuia ukweli wa mambo kutolewa bila ya kwamba mwandishi wa habari mwenyewe hakutaka au hakuweza kutoa habari zile.
Lakini Bwana Abdul Shakur, wanaozuiwa ni waandishi wa habari wenyewe kuzifikia taarifa ama wanajizuia wenyewe kuzitoa hizo taarifa? Kwa sababu nilitaja katika utangulizi, mfano mimi ni mwandishi wa habari kutoka taifa A, taifa langu linapigana na taifa B, lakini naona kama la kwangu linazidiwa. Mimi mwenyewe naweza kujizuia kwa hali ilivyo, siwezi kuwaambia watu wa nchi yangu kwamba vikosi vyetu vinashindwa.
Sasa upande huo inategemea msimamo wa yule mwandishi habari mwenyewe binafsi. Ikiwa yeye ana upendeleo wa aina fulani, anaweza kujizuia yeye mwenyewe, lakini mara nyingi hali kama hiyo inajitokeza kwamba ni wakuu wa mamlaka ndio wanatuzuia waandishi wa habari kuingia katika eneo fulani, wakiona kwamba hawataki wananchi wao wajue kwamba wanashindwa vita. Kwa hivyo kunakuwa aina mbili, kuna wale wanaojizuia, lakini mara nyingi utakuta kwamba waandishi wa habari shujaa atakwenda ikiwa nchi yake inashindwa au inashinda, vyovyote vile anatoa zile habari kama zinavyotokea, isipokuwa ikiwa yeye sasa ana utashi fulani wa kisiasa hataki kusema. Lakini vile vile anaweza kuwa ametumwa na wakuu wa serikali kuambia watu namna wanavyotaka, kama alivyosema pale Russia, vile vile wanaambiwa, wanalazimishwa. Kwa hivyo mtu kama hataki anakimbia, anaondoka katika eneo lile. Kwa hivyo inaweza kuwa pande zote mbili. Yule mwandishi wa habari mwenyewe anakuwa na udhaifu wake, hafati maadili ya uandishi wa habari, au vile vile anazuiliwa na maafisa wa mamlaka.
Bwana Abdul Fatah Musa, ukimsikiliza Dr. Ruben na hata Bwana Abdul Shakur huko Washington, ni kama wanataka kuthibitisha kile kinachosemwa mara nyingi na watu kwamba vyombo vya habari hasa kwenye wakati wa mizozo na vita hutumika kama silaha ya propaganda na kubadilisha maoni. Unakubaliana nalo hili kwa umbali gani, ukitilia maanani na vile vile ukitupa mifano, vyombo vya habari nchini Iran huwa vinaripoti vipi wakati wa mizozo na mivutano kati ya taifa hilo na mataifa mfano ya magharibi?
Ukiangalia uhalisia wa mambo, tunapozungumzia vyombo vya habari au wanahabari, kunakuwa na mgawiko wa sehemu mbili za msingi ambazo nahisi tukiziangalia katika hali ya kutofautisha ndipo tutakapoweza kwa urahisi zaidi kuona jinsi gani wanahabari na vyombo vya habari vinafanya kazi. Kuna vyombo vya habari ambavyo moja kwa moja vinajulikana kwamba vinamilikiwa na serikali. Kwa kiwango fulani, vyombo vya habari vya aina hii ambavyo vinakuwa ni vinamilikiwa na serikali haviwezi kujivua na mtazamo wa kuakisi zaidi sera na mitazamo ya ile serikali inayomiliki chombo kile, hata kama pengine serikali yenyewe itataka kuonyesha kwamba kile ambacho kinatangazwa au kinakitangaza si kitu cha kipropaganda, si kitu cha kupotosha ukweli, na kinalenga zaidi kueleza ukweli wa kile ambacho kinafanyika katika nchi ile au mtazamo ambao nchi ile inauhisi ndio sahihi inavyoakisi masuala ya kimataifa. Na upande wa pili tunakuwa na vyombo vya habari ambavyo vinajulikana kama ni vyombo ambavyo si vya kiserikali, vyombo vya kujitegemea ambavyo hivi zaidi ndivyo ambavyo vinategemewa au vinatarajiwa viwe vinaakisi mambo bila kuwa na utashi wa aina yoyote kuzingatia maslahi ya kisiasa au hata ya kiuchumi ya kijeshi ya nchi ambazo vyombo hivi vinafanya kazi, iwe chombo hicho labda ni cha kigeni kinafanya kazi katika nchi nyingine, au ni chombo cha ndani lakini ni chombo cha kujitegemea, au mwandishi wa habari ambaye si wa serikali. Sasa hawa ndio ambao kwa sehemu kubwa sana wanategemewa katika utendaji wao wa kazi, wafanye kazi katika sura ya kutoegemea upande wowote. Lakini kutokana na sababu kadhaa ambazo zimeashiriwa na sina haja ya kuzirejea, utakuta kwamba ni nadra kuweza vyombo vya habari kufanya hivyo kwa 100%. Kinachokuwepo ni kwamba kunakuwa na hali ya kutofautiana ya kiwango, Hali ya kutoeleza propaganda au kutosema uongo, kwa sababu wakati mwingine propaganda inakuwa na maana zaidi ya kutia chumvi, lakini kutopotosha ukweli, lakini kuna kuwepo na wakati mwingine na hali ya kujaribu kutoeleza ukweli wote. Tofauti inapatikana hapo tunapotofautisha vyombo au waandishi wa habari wanaofanyia kazi vyombo vya serikali na dola na waandishi wa habari ambao wanabeba ile sura ya kwamba wao ni waandishi wa habari wa kujitegemea au mashirika ya habari ambayo hata kama ni ya ndani ya nchi, lakini hayafanyi kazi kwa kuwa na mfungamano na serikali ya nchi ile.
Asante sana Bwana Abdul Fatah Musa huko Kigali. Bwana Karemera, umesikia mjadala umekwisha funguliwa. Hili swala ambalo Abdul Fatah Musa sasa hivi ametoka kulieleza, utofauti kati ya vyombo vinavyomilikiwa na dola kwa mfano na vile visivyomilikiwa na dola katika wakati wa mizozo, wanaweza kweli kuweka mstari mwekundu kati ya kile wanachoweza kuripoti na kile ambacho hawawezi kuripoti, ama wote huwa wanatumbukia kwenye kapu moja na kufuata mwelekeo wa kisiasa wa nchi ambako vinafanyia kazi? Bwana Karemera.
Asante. Nadhani yote mawili yanawezekana, kwa sababu ukitumia mfano, kwa mfano nchi kama Rwanda ambapo yalitokea mauaji ya halaiki ama mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Watutsi hapa, vyombo vya habari vilichukua mwelekeo mkubwa sana wa kuweza kuhamasisha watu kufanya mauaji. Kwa mfano mwaka 1993 ilianzishwa redio moja maarufu kama